Huwa imamu dar al-hijra Imam Malik wa alimu al-Madina Abu Abdullah Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn al-Harith ibn Ghayman ibn Khuthayl ibn Amr ibn al-Harith, وهو ذو أصبح ابن عوف ابن مالك ابن زيد ابن شداد ابن زرعة، وهو حمير الأصغر الحميري ثم الأصبحي المدني حليف بني تيم. مولده على الأصح في سنة 93 عام موت أنس خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ule mwaka aliyokufa Anas radhiallahu anhu ambaye ndio wa mwisho kufa ndani ya Madina, na yeye azaliwa nani? Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Talaba al-ilma wa huwa hadath, tafuta ilmu akiwa kijana mdogo sana. Wa akhadha al-ilma an Nafi' maula ibn Umar, kachukua ilmu kutoka kwa Nafi' ambaye alikuwa ni mtumwa ibn Umar akamwachilia huru, maula ibn Umar, wa ibn al-Munkadir wa az-Zuhri wa Abi Zinad wa Abdullah ibn Hurmuz wa Rabi'at ar-Ra'i wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari wa ghayrihim. Hao wote walichukua ilmu kutoka kwao. Angalia namna gani walivyokuwa salafu wakitafuta ilmu kwa ulama wengi, na ulama walikuwa ni wengi kweli. Wajalasa litahdith wa huwa shabun, akakaa kuanza kufundisha ilmu na hadith akiwa kijana mdogo sana. Sababu jana tulitaja kuwa masala si umri, masala ni baraka katika ule umri aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeona hapa Imam Shafi'i ameishi miaka 54 peke yake, lakini ile ilmu aliyoiacha imeenea katika ulimwengu ajabu. Na Imam Malik alianza at-tahdith wa huwa shabun wa qasadahu at-tullab min al-afaq, wanafunzi wakaja kutoka pembezoni mwa ulimwengu kuja kusoma kwa Imam Malik. Warawa anhu min shuyukhihi az-Zuhri, katika mashekhe wake waliopokea kwake, yani yeye amesoma kwao na wao wakapokea hadithi kwake, al-Imam az-Zuhri, Yahya ibn Sa'id al-Ansari. وروى عنه أبو حنيفة وصاحبه محمد بن الحسن. أبو حنيفة رحمه الله pia kwa Imam Malik na Muhammad bin Hasan. Kwa hivyo Abu Hanifa ahesabika ni katika waliochukua ilmu kwa Imam Malik rahimahullah, pamoja na kwa yeye ndiye aliyetangulia. Wa Shafi'i, na ila julikana zaidi Imam Shafi'i min tulab al-Imam Malik rahimahullah. Na angalia ilmu walivyokuwa wakichukua imam baada imam. Na Imam Shafi'i hafidha al-Muwatta fi layla wahida. Al-Muwatta kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mujallad, amehifadhi hadithi zote na athari zilizoko ndani fi layla, katika usiku mmoja tu. Muhimu kujua mambo kama haya, usije ukafura kichwa sababu hifadhi matni mbili tatu hivi ukahifadhi hadithi 2000 3000, wajiona umehifadhi. Kuna watu wamepita ajabu, labda wasema Mshafi'i, sio? Kitabu Khalqu Af'al al-Ibad للإمام البخاري رحمه الله kilipotoka mwanzo kililetwa katika maktaba al-Haram Makka, kutoka Masar kama sikukosea. Sheikh Hafidh al-Hakami rahimahullah wakati huo alikuja Makka na hicho kitabu chaingia Khalqu Af'al al-Ibad Imam al-Bukhari. Alipokiona Hafidh al-Hakami, ndugu yake asema, akavuta pumzi Kama kushtuka vile, yani ile hamu aliyokuwa nayo na ilmu ajakaa vile wewe unaona biriani, sio fahamu. Ndio tulivyo sisi, kama vile anaona mandi hivi, no mandi ile. Ulama hawako hivyo. Ulama wameza mato wakiona vitabu. Akaomba kile kitabu, wakati ule hakuna photocopy, aandike. Ulikuwa uchukua kitabu waandika kwa mkono wako. Na hili jambo ni muhimu sana kama mtu yaliweza, lasaidia sana katika elimu. Alhasil, akampa, akafanya nasakh kitabu kizima akakiandika usiku ule ule mpaka ikaadhiniwa adhana ya kwanza ya alfajiri. Ilivyoadhiniwa akamwambia ndugu yake, wacha niweke kichwa kidogo sababu nipate nguvu ya salat alfajr. Kalala, ikiadhiniwa adhana ya pili akaamka kwa salat alfajr. Siku ya pili akaregesha kile kitabu maktaba. Na sahau nani katika maulama alikuwa ni masuul pale maktaba. Na yule bwana alikuwa ashasikia sifa za Hafidh al-Hakami kuwa alikuwa na hifadhi kali sana, kan yahfadh. Hafidh al-Hakami amekufa na umri wa miaka 32 au 33, kijana mdogo sana. Na leo ulama washerehesha mandhumat alizoziandika yeye, ulama wakubwa. Amekufa akiwa na umri wa miaka 32. Akamwambia Hafidh al-Hakami, nasikia wewe hifadhi yako nzuri sana, hebu niambie hadithi fulani umeiona? Akawa yamsomea kwa isnad, wallahi kwa isnad msomea. Akamuuliza hii ya pili, ndugu yake Hafidh al-Hakami akamwambia, la tut'ib nafsak, ana mutaakkid annahu hafidh al-kitab. Qala sahih. Si Shafi'i Hafidh al-Hakami, ambaye baadhi ya wanafunzi waliosoma kwake kama Sheikh Rabi' wako hai. Sheikh Rabi' hafidhahullah amesoma kwake na amehifadhi khalqu af'al al-ibad fi layla wahida min al-layl ila sabah, kitabu hapa na hapa kwenye moyo wake. طيب. وروى عنه أبو حنيفة وصاحبه محمد بن حسن والشافعي والثوري والأوزاعي والليث بن سعد وغيرهم. Hawa wote ni aima jibal katika ilmu, wote wampokea kwa Imam Malik. ولازمه عبد الملك بن الماجشون وعبد الرحمن بن القاسم وأشهب بن عبد العزيز وغيرهم من فقهاء مذهبه، من فقهاء مذهب المالكية. وصنف الموطأ على الأبواب وفيه اختياراته، لن يكن yale aliyochagua Imam Malik رحمه الله تعالى، وفيه اختياراته. وحمله عنه الجم الغفير، wengi walipokea الموطأ kutoka kwa Imam Malik. من أقواله رحمه الله: محال أن نظن بالنبي صلى الله عليه وسلم أنه علم أمته الاستنجاء ولم يعلمهم التوحيد. Ni jambo muhali kwetu sisi kumdhania Mtume sallam kuwa aliwafundisha umma wake adabu za istinja chooni, kisha asiwafundishe tauhid. Kuna mara basi kila siku tauhid, Mtume sallam alifundisha sana tauhid, maisha yake alikuwa afundisha tauhid. Qala kadhalika katika aqwali zake, الكلام في الدين أكرهه ولم يزل أهل بلدنا يكرهونه، أقصد علم الكلام فلسفة، وينهون عنه، walikuwa wakikataza ulama wa Madina. نحو الكلام في رأي جهم، هنا قصد علم الكلام كما كنا جهم بن صفوان والقدر وكل ما أشبه ذلك، كلا كنا شفنانا. ولا أحب الكلام إلا فيما تحته عمل، sipendi kuzungumzia isipokuwa kile ambacho au katika ilmu ambacho ndani yake kuna nini? Amal. Fa amma al-kalamu fi dinillah wa fi Allah azza wa jalla fasukutu ahabbu ilayya, ama kuzungumza katika dini ya Allah kutumia ilmu al-kalam ama sifa za Allah kutumia, hili ni jambo ambalo mimi naona kunyamazia yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kulizungumzia. Lianni raaitu ahla baladina yanhauna 'anil kalami fi ad-din illa ma tahtahu amal, tuzungumzie mambo ya dini isipokuwa kile ambacho wakifanyia kazi. وقال لو أن العبد ارتكب الكبائر كلها بعد أن لا يشرك بالله شيئا Thumma naja min hadhihi al-ahwa'i, falna qawli nani ya Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi, sema lau kama mja atafanya madhambi yote makubwa baada ya kuwa hamshirikishi Allah na chochote, thumma naja min hadhihi al-ahwa, kisha akaokoka kutokana na uzushi, haya mambo ya uzushi, la rajautu an yakuna fi a'la jannati al-firdaus, nitatarajia kuwa Allah atamuingiza jannati al-firdaus tena juu kabisa. Lianna kulla kabiratin baina al-'abdi wa baina rabbih huwa minha ala raja, sababu kila dhambi katika madhambi makubwa baina ya mja na Mola wake ana matarajio ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulla hawa laysa huwa minhu ala raja inma yahwi bi sahibihi fi nari jahannam. Sallallahu alayhi wassalam. Na'udhu billahi min albid'a, ni sababu ya kumtumbukiza mtu ndani ya moto wa jahannam, wal billah. Hatari sana. Na asri hii tunaoishi sisi yahitajika sana watu kuonywa kutokana na bid'a. Yaani watu ni sahali sana kuingia kwenye uzushi. Sasa hivi. Sasa hii watu waingie kwenye uzushi sahali sana. Kuna vijana ambao sisi tuwajua walikuwa katika sunna, wakawa waketi na mahizbi, yajlisun maahu. Sasa hivi mimi nawajua waimba, wafanya nini, wafanya tamthilia, wafanya vituko gani, vote wafanya. Tahta madhalla, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Chume hii ni bid'a. Ulama wamezungumza, kwani lazima tukubali kauli ya maulama sisi? Sasa tutachukua kauli ya vutaji bangi. Aina hadhihi al-uqul? Na subhanallah, yani washangaa. Mimi namjua kijana mmoja alikuwa apenda sana sunna. Yuaje hapa, alikuwa khutba za Jumaa, yuhudhuria durusi ilmiya. Akawa kuna siku aliniambia, mimi nakumbuka, mbona nikituma durusi zenu khutba zenu natukanwa, kituma mahali. Kwa nini wewe watuma watu? Kwa nini watuma? Sasa hili jambo kama likawa lamregesha nyuma, kwa sababu ukiwa wewe dhaifu katika nafsi yako, dhaifu iko wapi? Dhaifu iko katika wewe kutaka kujipendekeza kwa kila mtu. Ukiwa hivyo wewe huwezi kuwa na msimamo wa kisawasawa, utakuwa dhaifu katika msimamo wako. Wataka yule akupende, wataka yule akupende, wataka yule akupende. Haiwezekani. Haiwezekani watu wote wakupende, labda uwe munafiki. Ikiwa unaona watu wote wakupenda, basi wewe una chembe chembe za nifaq, ni kama una nyuso nyingi za kukabiliana na watu. Basi hili jambo la dhaifu nafs, kisha ukatembea na watu wa bid'a juu yake, wakakupa shubuhat, mara moja wafanya nini? Wafagiliwa. Wallahi namjua kijana leo akiswali katika msikiti, hii darsa ikianza tu hivi yotoka akimbia. Na alikuwa mtu muwadhib, khutba, kosi za salafiyin na durus ilmiya yuhudhuria. Ikiwekwa meza tu, pengine ampatikana answari kwenye msikiti kuna durus za masalafi, ikiwekwa meza tu, mimi namjua kijana, nikikaa hivi namuona yokimbia, akimbia kama mkimbia simba, farrat min qaswara. Bid'a kitu kibaya sana, na sasa hivi imekuwa ni sahali watu kuingizwa katika bid'a, sababu watu waishi maisha ya dini ya kibiashara biashara. Dini ya kibiashara ni kwa mfanyi biashara pale ataka kuwapendezea watu waje kununua, sio? Ndio dini ya watu wengi leo, wajiita modern Muslims, Waislamu wa kileo. Hakuna Muislamu wa kileo wala wa kijana. Uislamu ni ule aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio watakikana ujipambe nao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Si kwa sababu watu wa asri hii waishi vipi, waishi wakivaa miji suruali ya kubana bana ya mpasuka pasuka amechanika kama liwa na panya yale, wewe pia wenda kununua wavaa dai ya mfano. Yani sijasema kuna mtu yafanya hivyo, nasema mfano. Nini ukiulizwa sema kwa sababu watu leo waenda hivi, kwa hivyo mimi nikivaa makanzu kanzu watanikimbia.
Wasema hivyo watu wengine na kujitetea nafsi yako. Kuna wengine watoa mpaka maklipu. Watu waniuliza kwa nini navaa makepu, kwa sababu mpuzi. Kwa nini navaa makepu na majinzi na nini? Sasa wewe ikiwa walingania katika dini ya Allah kisha ukajikuta wabadilika kama wafanana na wale unaowalingania, si wale unaowalingania wafanana na wewe. Sijui mwanaelewa maana yake, warudi nyuma ama songa mbele? Basi kama akili huna pia, ukijiona wewe walingania watu kisha wamuona yule yafanya hivi na wewe pia wafanya kama yeye, wafanya hivi, ujue wewe ndio umeathirika, si wao. Ilikuwa wewe uwaathiri wao, wawache kuvaa vile vipanti vao wanaovivaa, wavae kanzu vizuri, waketi na samti ya Muislamu vile anavyokuwa, waeke ndevu wale unaokaa na wao. Lakini wewe wakaa na watu mara kesho wanyoa ndevu. Kwa nini? Kwa sababu unaokaa na wao wanyoa ndevu. Babangu, umebebwa, umebebwa, wewe hujabeba mtu. Ati wacha nende kule nikacheze na wao mpira alafu taswali pamoja. Mara wacheza mpira, mara vaa suruali fupi, mara wakosa swala kwa jamaa, mara hii. Lakini nawalingania, ndio umebebwa wewe sasa. Sasa wale hawakuathirika na wewe, ni wewe ndio umeathirika na wao. Hili jambo sijui laeleweka. Afala taqilun ayuha alhizbiyun, hili jambo litieni akili. Ukijiona siku zote wewe wajifananisha na yule unayemlingania, sawa sawa ni wewe umtoe pale umlete katika kheri, ukajiona wewe ndio uenda kule, ujue yule ndio yuwakulingania, si wewe unayemlingania. Wewe waporomoka, utavaa kepu hivi, kesho vaa suruali sijui vipi. Haramu wala haramu, itategemea, yaweza kuwa haramu. Kivaa kisuruali hapo kisujudu, mapopo yaonekana kama popo nyundo alewalewa hivi, si haramu tu. Wewe vipi utavaa suruali ukisujudu waonekana khafafishu duja, wamekaa pale wamechungulia nini hiyo? Ni sawa hivyo? Alafu wajiita wewe ni daia. Esh min daia? Akitembea mtu suruali imembana kabisa, ni sawa hivyo? Ikiwa hivyo itakuwa ni haramu, makosa. Jamaa waharamisha mwana kuvaa. Wataka kuvaa, fanya basi kubwa kubwa, ilewelewe hivi, ili isionyeshe hajmu ya nini, ya tupu yako. Watu huja bwana misikitini akisujudu bwana, kifulana chake chainuka hivi, maungo yote yaonekana hapa katikati ya, yani yuko katika sehemu ya aura. Swala yake haisihi mtu kama huyo, kwa sababu hajastiri aura yake. Au mwana mtu ankete akitia kifulana ndani hivi, kimembana kile kifulana, alafu huku chini suruali pia imemfinya kabisa, akisujudu chainuka juu hivi, yuko aura yaonekana. Hii balaa gani jamani? Makosa. Sasa yule akuathiri wewe mlinganizi, kesho waje kuona umevaa yoyoyo, hii vitu gani sasa? Bakia vile vile. Na ukibakia katika misimamo ya kisawasawa, wallahi utawaathiri watu biidhnillah. Kuwa na msimamo wa kisawasawa, si kujipendekeza kwa watu. Kwa lipi? Wakupe nini ya watu? Ikiwa mtu haitaka haki na khairi ataifuata, ikiwa haitaki basi lasta alaihim bimusaitir, wewe huna nguvu juu yao, wewe kazi yako kulingania. Ikiwa Mtume salama aambiwa innama anta mundhir, wewe ni muonyaji, innama wama alayka illa albalagh, huna juu yako isipokuwa kufikisha tu. Wankubali au kukubali katika mkono wa nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiko katika mikono yangu mimi na wewe. Wataelewa insha Allah, watakuja kuelewa biidhnillah ta'ala. Na wale mnaojipendekeza pendekeza kwao, wakija wakielewa haki watawachukia, watakujua kuwa wewe ni mudhabdhab, hukumwambia ukweli. Wakati na mtu siku zote wamuona yafanya jambo ambalo ni makosa, humwambii kuwa ni makosa. Na hili limeharibu sana katika mujtama, dini ya kibiashara biashara, makosa sana. Qala la tumakkin zaigha alqalbi min udhunayk, usimmakinishe yule aliyepinda moyo wako masikio yako kammakinishia wamsikilize. Bimaana usiwasikilize watu wa nini? Wa bid'a. Fa innaka la tadri ma ya'laquka min dhalika, hujui kipi kitakacho kita katika moyo wako katika yale maneno anayoyazungumza ya upotofu.
Na hili sasa laja kwa ikhwa wale, utaona watu wauliza huyu da'i fulani sawa sawa kumsikiliza, sawa vizuri kuuliza, lakini sijui, Allahu a'lam, sijamsikia huyu bwana. Kwa nini uingie katika hayo? Yuko Sheikh bin Baz rahimahullah, yuko Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah, yuko Sheikh Al-Albani, hao wote ukuona kuwasikiliza. Wasikiliza watu ambao una alama sual. Ya nini njitie dhiki? Kwa nini nishamaliza mimi kusoma vitabu vyote vya Sheikh Al-Albani na Sheikh Ibn Baz na Uthaymeen katika muasiri? Bado. Na wako kina Al-Allama Al-Fawzan, Sheikh Abdul Muhsin Abbad na wengineo katika ulama wa sunna katika huu ulimwengu. Hawa wote we huwaoni katika akabir ulama. Waja kumsikiza fulani na alan, kisha wauliza huyu huna uhakika yuko sawa yuko sawa, watakia nini? Wachana nao. Mwanzo nenda kachukua ile ilmu aliyoiacha Sheikh bin Baz na Sheikh bin Uthaymeen rahimahullah na wengineo katika maulama, maliza kama kweli, maliza yote. Utakuta kuwa lau kama utajipanga huwezi kumaliza. Una time nzuri ya kuwasikiza watu wa bid'a. Kuna watu wa ajabu sana. Wallahi mimi nishawahi kutumiwa na watu clip ya dakika 20 au nusu saa. Mtu akwambia, "Do, jamaa mmemsikiza hapa na shubaha nyingi, hebu tujibu vipi hizi?" Katafute kwingine. Kwani sisi madhaifu? Watu wote madhaifu. Ikiwa aimmatu salaf wakubwa hawataki kuwasikiza watu wala nusu kalima, wewe unsikiza nusu saa, unsikiza maneno mangapi aliyotapika yule mubtadi', kisha waja kumtumia mtu clip ati mimi nikae nikusikilizishe wewe, basi hii utajibu, nitaandika kitabu, basi kitabu kizima hicho. Usimsikilize, khalas, rayh nafsak albab. Sheikh alikuwa akituambia sana, Sheikh Ahmed hafidhahullah, asema albab alladhi yati minhu ar-rih aghliqhu wastarih. Ule mlango ambao uingia upepo ule usitafute mabedsheet kujifunika. Tafuta mabedsheet leo ile alitoshi la pili wapata taabu. Ule mlango unaoingia upepo ukiufunga utapumzika, wala usitafute bedsheet wala nini, funga ule mlango kwa basi, kuisha, untahaina. Fulani mubtadi untumia hapo hapo, futa. Sina muda huo na mambo ya maana mengi ya kufuatiliza. Usimmakinishe masikio yako. Bi'sal qaumu ahlul ahwa la tusallim alayhim. Imam Malik asema watu waovu walioje, ahlul ahwa, watu wa bid'a, la tusallim alayhim, hata salamu siwasalimie. Imam Malik ndio hukumu yake wa ahlul bid'a. Na hii bila shaka ingia kwa wale maduat ama awam ambao hawajielewi, wale walingania wavute katika sunna. Kwa hivyo haya maneno mwaona ya nani? Ya aima, si yetu. Sasa kama haya ndio ukiyazungumza ndio jamaa usema la wale jamaa hivi na hivi, sababu haya maneno yanayosoma ya aima, na wao hawataki yaonekane hizbi yao mwanzo, sababu wao wasema watu wa sunna. Sasa kuna wafuasi wao wengine maskini ndio wajiona kwenye sunna, wakisikia maneno kama waambie wale jamaa, sasa mbona kama haya sisi hatusomi? Mbona kama sisi hatusomi? Hawajui waseme nini. Basi wasema wewe mtu wa sunna. Si kuna wengine wasema hawa salafia jadida, si ndio salafia kadima. Hasomesheni maneno ya kina Imam Malik, Imam Shafi, somesheni. Somesheni Sharh Sunna al-Barbahari kama mfukuzi misikiti yenu. Futwa kazi sasa hivi. Jamaa wako kibaruani. Haya maneno ukiyarejelea tena, utoi hutuba tena. Ukirejelea tena utafutwa kazi kwa imamu. Sawa sawa. Poleni jamani, poleni jamani. Samahani, naomba msamaha jamani. Sisomeshi tena kitabu hiki. Sasa tutasomesha kitabu gani? Mtaangalia cha harusi harusi hivi, mambo ndoa ndoa hivi taweza. Inabidi uwe hapo hapo. Maana hayo ndio yanakubaliwa na kila mtu. Ni muhimu pia, si ati si muhimu, ni muhimu. Lakini hawataki kusikia bid'a ikizungumzwa wala shirki ikizungumzwa. Jamaa ukasirika mno. He wallah bana. Ndio watu wa bid'a walivyo. Msikiti unakomitia kama watu 20. Wamekuketia pale kungoja kamati. Kamati yasemaje? Hayat kibar aljuhala. Wamekaa pale ndio wamuhukumu yule imamu. Sasa Da'wa salafia raha bwana, hata kama watu wana wakorofi, lakini ndio ilivyo da'wa ya haki, mazungumzio haki. Na alhamdulillah, neema Allah subhanahu wa ta'ala tupa ya sunna ni ile izzatu nafs ambayo ahli sunna wanayo izza, wazungumza kile wanachokiona haki wazi wazi bila kuogopa chochote, hawaogopi chochote. Kwa mfano, nafanywa imamu wa msikiti, wakaja kamati, hili bwana hatuwezi kukubali lizungumze hii mambo kusema bid'a kila siku. Samanini bwana, tukueni msikiti wenu pole pole, billati, hii ni dini ya Allah, siwezi kunywa. Mwataka taendelea hivi, hamtaki bwana, billati hiya ahsan, tusisumbuane, wacha mimi nitatafuta mahali pengine. Inshallah ndani ya chumba chako utafanya dawa. Dawa salafia yafanya kokote, kwenye kibanda, kwenye nini. Kuna ndugu zetu misikiti yao vibanda haswa, na watu wafanya tembeeni, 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 mtaona. Tumeona misikiti, ukiangalia msikiti waweza kuona ni hali duni, lakini pale ndani pana chapwa dawa hapo. Kama kwa mfano ikhwa wa kusini kule Tanzania, Masha Allah, jazakumullahu khairan, Allah ibarik fihim. Tulikwenda da'wa na Sheikh Abdul Fadhl kule, Allahu akbar, sema kuna masalafi huko, nendeni mkaone masalafi huko, sallallahu yuthabbitana wa iyyahum. Kule kuna masalafi, unaweza kuona msikiti huu udongo udongo tu hivi, chapwa dawa humo ndani, watu wataki mchezo. Mashaallah, tumeona na macho. Hati tu kwa sababu msikiti sijui mpambwa pambwa sijui mfanywa nini ndio lazima imamu. Si lazima. Si kuna misikiti yajengwa mipya, watu kati ya fitna we ambao masalafi walikuwepo hapo mpaka wakaambiwa hatutaki tena muje. Kwani ndio mtazuia sauti zetu sisi kike? Kwani corona ikufunga misikiti hapo? Masalafi ya kuzungumza majumbani, wanrekodi zikatupwa darasa, watu wakasikiliza na wakafaidika mpaka ikaisha corona, alhamdulillah. Yani ile ruhusa ya kutumia misikiti, corona bado iko, lakini ruhusa ya kutumia misikiti ikaja, watu wakaruhusiwa, darasa zaendelea, alhamdulillah. Hii ni neema Allah amewapa ahlus sunna, wallahi neema kubwa sana, na izza Allah amewapa pamoja na uchache wao na qillatu dhat al-yad, kile kidogo walichokuwa nacho katika mikono yao. Alhamdulillah, Allah ameibariki hii da'wa kwa sababu hawaipeleki wao, na lau kama wataiwacha Allah atawaleta waheri kuliko wao waisukume da'wa. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Sisi ndio tuihitaji hii da'wa, hii da'wa haituhitaji sisi. Sisi ndio tuuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na sisi. Allah atauhifadhi Uislamu. Amekufa yule aliyetumwa na Allah, na Uislamu wakufa. Wakaondoka wale waliofundishwa na Mtume Muhammad sallam, na Uislamu ukabakia na utabakia mpaka atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndio tuhitaji Uislamu. Uislamu hauna haja na sisi. Ukishikamana na Uislamu wa kisawasawa, basi mambo yako yatanyoka. Ama ukisema kuwa wewe unataka kwenda kulia na kushoto, nenda utakakokwenda. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Hawa tawaleta Allah. A'izzatin 'alal kafirin adhillatan 'alal mu'minin, ila akhir al-aya. Qala rahimahullah, kullu ahadin yu'khadhu min qawlihi wa yutraku illa sahiba hadha al-qabr sallallahu alayhi wasallam. Haya maneno mashuhuri kutoka Imam Malik rahimahullah. Kila mmoja kauli yake yakubaliwa au yawachwa isipokuwa mwenye kaburi hili. Na yeye alikuwa akisomesha wapi? Masjid an-Nabawi. Anyosha kidole chako kaburi la Mtume sallam. Yule peke yake ndio hairudishwi kauli yake alayhi salatu wassalam. Anachokisema ni sam ala al-ain war-ras, hakuna kurudisha. Leo wamezuka watu aqlaniyun ambao sunna ya Mtume sallam ikitajiwa mbele yao, kama yule mmoja wasikh tuwasim yule. Kuna watu hapa wa ajabu ajabu mahizbi hapa, Wamfuata kweli jamaa. Ana maneno machafu wasikha. Asema hadithi ya kuwa Mtume sallama alizunguka kwa wake zake wote kwa josho moja ya Ibn Abbas nafikiri. Asema ile hadithi, wallahi law aqsama Ibn Abbas billah umasaka almushaf, na hakuna kushika msahafu katika kuapa, la qultu innahu kadhab ma aqbal hadith, لأن هذا الحديث ما يقبله عقلي. عقلك مزبلة, akili yako wewe pipa itakubali vipi? Lakini watu wenye akili nzuri wankubali kivipi? Mtume SAW sallam unajua anavyozungumza, azungumza maneno machafu sana. Raiha alharaq, ati Mtume sallam atokwa na jasho. Baba wewe ushasoma hadithi jasho la Mtume sallam lanukia vipi? Wewe hujasoma hadithi sahih kuwa masahaba wakinga jasho la Mtume sallam wachanganye na uturi wao ili izidishe harufu nzuri. Wewe ona kama lako hilo, ukitoka hapo kwenye AC ukienda nje tu hivyo anuka kikwapa. Wewe utakujifanisha Mtume Muhammad sallam, alafu aingia akilini, ingia akilini kama hagak maigum. Ni wewe bwana, shida yako bwana. Kama mzee wako asimami wewe, yule Mtume Muhammad sallam ana nguvu, Allah amempa nguvu, na huu ni ukamilifu kwa mwanamume, huu ni ukamilifu. Na ndio maana Mtume sallam anasema hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa alayhi salam. Kuna wengine katika mulhidin na zanadiqa wasema Mtume sallam alikuwa naam, zuyina linnasi madha hubbu shahawati min an-nisa min al-marjala. Huu ni uume huu. Ati mwanamume asema mi bwana siwezi mambo ya wanawake. Yule si mzima huyo, ende hospitali akatibiwe. Huyo akatibiwe. Ama kwa akili yako tu ya kuzaliwa. Mtume sallam Allah amempa nguvu. Usema ati hii hadithi haingii kwenye akili yangu. Akili yako wewe nani? Wewe unataka kujifananisha wewe na Mtume Muhammad sallam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa khasais ambazo hakuna mwingine alikuwa nazo katika watu wa kawaida. Na katika khasais ambazo Mtume sallam Allah amempa, alikuwa na nguvu. Hilo jambo sahali tu kwake, akilini kwangu haingii. Sasa kama wewe una matatizo ni wewe. Yeye ajipima yeye ana matatizo, amweka katika nafasi yake Mtume Muhammad sallam. Huu ni ukosefu wa adabu. Wallahu almusta'an.